Mtoro TV.
Ili nipate kumkaribisha shekhe wetu qaim wa mkoa wa Dar es Salaam, kipenzi wangu, kaka yangu Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar, wa kwamba inshallah kwa taufiki ya baraka ya hadhara hii ya Said Hussein atapita moja kwa moja ili tuweze kwenda naye kuongoza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, naomba nikukaribishe kwa haya machache kwa sababu ya wakati. Falitafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala habibi Sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wangu Ustadh Adam bin Ahmad Abdullah, Al-Habib Saleh bin Said Hussein bin Ahmad Al-Badawi, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein Al-Ghassani Al-Shadhili, kakangu Ibn Sumait bin Said Hussein Al-Badawi, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, pamoja na ndugu yangu kakangu mkubwa Sheikh Abbas bin Ramadhan Abbas, imamu wa msikiti wa Mtoro, na wazee wangu watoto wote wa Said Hussein, walimu, asatidha, watu wa habari. Nami nichukue nafasi hii kusema maneno matatu tu, muda haupo. Alwajibatu akthar min alawqat. Kwanza nianze kumpongeza ndugu yangu Slim maarufu Babdeo kwa hichi anachokifanya. Watu tunatakiwa tupongezane na tusifiane, wala tusiwe na dasturi ya kuchuniana, tusubiri mtu afe kisha tuyafanye. Babdeo ameanzisha njia ya kulifanya hili jambo, na ni jambo kubwa, jambo zuri. Mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqitaba. Maneno haya alisema Ahmad Shauqi Bey katika kasida, pia ameimba Umm Kulthum kwa talhin ya Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakati hatuna tungeisoma kidogo, lakini anafanya jambo kubwa kwa sababu kuhifadhi tarikhi ni jambo la msingi sana. Ulimwengu au jamii huwa ikapoteza energy yake, brand yake, legacy yake kwa kusahau tarikhi. Ndio huyu akasema maneno haya, mfano wa watu waliosahau na kuidharau historia yao, historia ya watu wao, wakawa hawana haja nayo. Anasema ukitaka kuwapunguza hasa basi sawasawa na mtoto wa mitaani chokora. Pale ameleta kwa fumbo kidogo, akasema kalakiti hayyin, sawasawa na chokora, mtu asiyojijua yeye ni nani, babake nani, shehe lake ni nani, kazi gani imefanywa na waliomtangulia, hana habari, anajitizama yeye tu na kwenda mbele. Ukimuuliza nitajie watu wawili nyuma, hawajui, lakini yeye ni mwepesi kutaja wanafunzi wake, nimemfundisha huyu, nimemfundisha huyu. Weka kufundisha nani hamjui, au anamjua hana habari naye, anasema huyu ni chokora. Au kama ghlubin ala dhakira, au sawa na mwenda azimu, yashtaki min silati madhi inqidaba, ambaye wakati wote akikaa anapenda kushtaki, mimi wazee wangu hawakunifunza, hawakunilea, hawakunirekebisha. Anasema huyu ni mwenda azimu. Inshallah unatufundisha njia, hivi sasa tuanze kufanya jambo hilo. Pointi ya pili ni kuwashajiisha ndugu zangu tuliopata nafasi ya kutokea katika jambo kama hili, tusiache haya na tukimbiliane sana. Wallahi niwaambie ukweli, na wazee wangu hapa wapo, naye babangu nikimwona Ustadh Adam wakati mwingine natamani kila nikimwona nikimbie, kwa sababu kuna vitu na vihisi katika macho yangu kutokana na malezi yao na juhudi yao.
Leo Walidi nasimama eti naitwa mgeni rasmi. Na ni jambo la ajabu, na sijui kama nitakuja kuzoea kuitwa shehe wa mkoa kwa namna walivyonilea. Sijui kama nitakuja kuzoea, sijui namna walivyonilea. Na malezi haya wameyapata kwa Said Hussein. Malezi haya wameyapata kwa Said Hussein. Anaumwa huyo, anaumwa hata kukaa vizuri hawezi, lakini kwa sababu imetajwa Said Hussein, wallahi amejiua, amekuja. Wananyewe wanasema idha kanat an-nufusu kibara taibat fi muradiha al-ajsam, nafsi zikiwa kubwa zikalelewa vizuri, basi kitu cha kwanza miili huteseka. Hapo anaumwa, lakini kwa sababu ya Said Hussein amekuja. Tuchukue picha hiyo, ndugu zangu vijana, sisi wa sasa tuwakimbilie watu wetu. Hata mimi niliondoka huko nyumbani, hii habari ya mgeni rasmi Sheikh Babdeo amenipa hapa hapa tu, nimevaa kanzu ya kawaida na kwenda. Bwana wewe unakwenda katika hadhara, sasa wewe mgeni rasmi si nini, chukua japo juba. Nikamwambia sijavishwa juba, sijavishwa kilemba, hata kizibao sijavishwa. Hiki amenipa Said bin Sumeit sasa hivi tabaruku, basi na wewe kinini kishali cha babu yako. Na mimi natabaruku kwa sababu anasema idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid la yantafi. Nimemuona mimi Said Hussein bin Ahmad al-Badawi mara ya kwanza 1984 Lamu. Huko aliondoka 64, baada ya miaka mingapi? Piga hesabu, 64 mpaka 84. Miaka mingapi? Miaka 20 kamili. Na hiyo adhana inanishuhudia mimi nimemuona Lamu. Wakati huo mzee Adam na baba yangu wamenipeleka Lamu Riyadh, na alikuja mwaka ule, mwaka alioanguka ndugu yake mkubwa Sharifuddin, baba yake au babu yake Izzuddin alianguka, na mimi ndio nilombeba nikampeleka kwa shangazi mtoto ndani. Kwa leo nasimama hapa baraka ya hao ya mabwana wakubwa kama hao. Tuyakimbilie haya kwa sababu inda dhikri salihin tanzilul barakat, wakitajwa watu wema hawa baraka inashuka. Mwisho nawashukuru wote kwa niaba ya Babdeo, na sasa hivi mimi ndo mwenye mji wenyewe tena, anasema kombe limerudi nyumbani. Watu wa mipira anasema back to back, kombe limerudi nyumbani. Said Hussein, Said Saleh, inshallah wakati wote mimi mjukuu wenu nipo kwa ajili ya hao. Waliondoka kina Said Hussein, tarehe imepigwa pigwa, lakini waliondoka kwa kufukuzwa. Leo mimi nipo, wa ma alaina illa albalaghu mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-afwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kuombe Al-Habib Abdullah bin Sayyid Hussein Badawi kwa tamko dogo.
Hii ni Mtoro TV.